Sauti unaosikia it's your Lady Ray Kavishe on my ad, soma na mimi kama Rehema Kavishe bana. Shukrani kwa kuchukua time yako na kuendelea kutufuatilia kwa zote kale ambazo huwa tunakusogezea hapa mara baada ya sisi kuzipata. Basi tunahakikisha na wewe mwanafamilia wetu, basi unaweza kuhabarika kupitia channel namba 1 ambayo inakupa habari wewe zote kali. E bana, kwamba unaambiwa kwamba kiungo wa zamani wa timu ya Simba, namzungumzia Haruna Niyonzima ambaye kwa sasa anakipiga timu ya AS Kigali ya Rwanda, amesema kuwa nafasi ya Simba kushinda kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya UD Songo ni kubwa. Niyonzima amesema anatambua namna kocha mkuu Patrick Aussems alivyo na mbinu nyingi na kali katika kutafuta matokeo. Namtambua kocha Aussems yupo vizuri kwenye mbinu za kutafuta matokeo. Pia mbali naye mashabiki wa Simba wanaipenda timu yao na wengi hujitokeza kuipa sapoti. Kama ambavyo ilikuwa kwetu msimu uliopita, naamini msimu huu itakuwa kazi kubwa kwa Simba kupenya na kuweka rekodi, inawezekana. Hayo aliyasema Niyonzima. Simba itamenyana na UD Songo Jumapili uwanja wa Taifa, ukiwa ni mchezo wa marudio wa kimataifa baada ya ule wa awali kulazimisha sare ya bila kufungana. Hivyo wana kibarua katika viwanja vyao vya Taifa. Ebana, mimi ni Rehema Kavishe, shukrani. Endelea tu kujoin na sisi, stay tuned, tunakuletea nyingine kali, na huu sio mwisho wala sio mwanzo. We endelea tu kustay na channel pekee ambayo inatoa habari kali.